Nina swali langu, naomba kuuliza BASATA. BASATA ipo hai au imekufa? Viongozi wa BASATA ni vipofu au wana macho? Inakuwaje kuna jambo lina 2 weeks linazunguka kwenye mitandao ya kijamii, wasanii wa Bongo Flava wanatukanana, wanabishana, wanarekodi mpaka nyimbo za matusi, wakishushiana heshima, alafu BASATA wamekaa kimya. BASATA waeleweki, wamekaa kimya. Au maamuzi ya BASATA yanaangalia kwenye pesa, au BASATA ili muweze kuchukua maamuzi ya kuwaita na kutoa onyo kwa wasanii wa Bongo Flava na wasanii wengine wanaofanya mambo yasiyofaa kwenye mitandao, mnahitaji kulipwa. BASATA, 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 narudia tena BASATA. Au mna maamuzi ya upendeleo? Mimi ni mwanachama, ni mmoja wa mshirika wa BASATA, lakini leo wanamuziki wa Bongo Flava wanatukanana, wengine wamerekodi nyimbo za kuvunjana heshima, lakini BASATA imekaa kimya. Sielewi BASATA mnaongoza nini? Sielewi mamlaka na nguvu ya BASATA iko wapi? Nazungumza na viongozi wa BASATA. Hey, hizo kilipu zinaenda mbali, dunia inaangalia, lakini BASATA imeshindwa kuingia kusema neno, kuwaita, kuwakanya vijana wao. BASATA, BASATA, chombo kinachoheshimika. Sielewi, yani sijui kama BASATA iko hai, kama viongozi wa BASATA mko hai. Sielewi mambo ya kijinga ya kipuzi yanafanyika kwenye mitandao ya kijamii, mambo ya kuharibu utu wa mtu, mambo ya kuharibu jamii. Leo mpaka nyimbo wanatungiana, wanatukanana, wanadhalilishana. Jamani, wasanii. Alafu watu utakuta watu wengi karibia 100 wanamwataki mtu mmoja tu. Watu 100, watu 100 wanamwataki mtu mmoja tu, msanii mmoja tu, wameenda mbali na matusi juu, alafu BASATA imekaa kimya. Ninaiagiza BASATA, kama BASATA mmeshindwa kuona ujinga unaofanywa na wasanii wa Bongo Flava kwenye mitandao ya kijamii, mimi mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo, sasa ninawapa agizo, ninatoa agizo la 2 days, msipowaita wasanii wa Bongo Flava pande zote wanaotukanana na mkajua chanzo ni nini, tatizo ni nini, na muangalia sheria inasemaje, msipofanya hivyo BASATA nitawashtaki, nitawashtaki mbele za Mungu wangu aliye hai, na ataondoka mmoja baada ya mwingine kwenye utendaji na mamlaka mlionayo. BASATA, watendaji wa BASATA ngazi zote za juu nitawatelemsha mmoja baada ya mwingine, hivyo viti mtaondoka na mtaachia viti hivyo. Haiwezekani chombo cha BASATA mnaona wasanii wanatukanana matusi makali, wanaibishana kwenye mitandao ya kijamii na BASATA ipo, chombo chenye mamlaka kipo, mmekaa kimya. Mnamwogopa nani? Au mna maamuzi ya kupendelea watu? Mna maamuzi ya kupendelea watu? Ninazungumza na BASATA, nazungumza na BASATA ambapo kila msanii amesajiliwa pale. Kama hamtachukua nafasi, hamtachukua hatua ndani ya siku mbili hizi, ninawaapia kwa jina la Yesu Kristo, mtauachia uongozi mlionao kuanzia ngazi ya juu, ngazi ya juu yote ile.
Kama kuna mkurugenzi, kama kuna katibu, kama kuna nani, nawaambia mtaachia nafasi. Mambo gani haya? Na vile vile niwaagize BASATA mkatubu. Mambo ya kijinga yanafanyika kwa mtandao wa kijamii, wasanii mnawajua, lakini mmekaa kimya. Mnaogopa nini? Au mnanufaika nini na hayo matusi na ujinga unaofanyika kwa mtandao wa kijamii? BASATA mna manufaa gani na ujinga unaofanywa kwenye mitandao ya kijamii? Mnakela, mmekaa kimya. 2 weeks mambo yanazunguka, kashfa mbalimbali kiutaratibu. BASATA, hata kama wasanii wamevurugana wao kwa wao, licha ya kutukanana, mulipaswa muwaite, maana BASATA ndio mzazi. Muwaweke chini, muwaulize shida ni nini, muwapatanishe. Lakini ndio kwanza mmekaa kimya, na wengine mnatembelea kwenye akaunti zao hao wasanii mna like. Siku mbili BASATA msipochukua nafasi, na wahakikishia kwa jina la Yesu, nitahakikisha mnaachia ngazi. Mutaachia ngazi. Kama kuna mkurugenzi utaachia ngazi, kama kuna mwenyekiti utaachia ngazi, kama kuna katibu utaachia ngazi. Na hili linawezekana kwa jina lake Yesu Kristo.